Kweli nilisurprise sana, alitumia muda mchache sana yeye kuandika ile verse yake mpaka kufika kwenye chorus. Akaniambia basi sawa, mimi mpaka hapo wewe nakuacha hapo, piga verse ya pili. Kama umetegwa hivi. Akatoka. Kutoka nikakaa natafuta melody, natafuta melody, nafikiria, unajua kila ninachokuja ni kizuri, lakini mimi akili yangu inakikataa, inaniambia ah, hichi atakipinga, hichi atakipinga. Lakini mwisho wa siku nashukuru kina Beat Killer na timu yao wote, kwa nilikuwa nikijiamini hichi, wananiambia hicho sawa, hichi hicho sawa. Lakini pia nimshukuru na Rayvanny baada ya kuja kusikiliza akaniambia safi, na yeye pia alipata cha kuongezea. Kwa hiyo tulishirikiana kwa pamoja mpaka hivyo unavyoona nyimbo imetoka kali.
Ilitoka kama muda gani hiyo?
Haikuchukua muda mrefu sana, kama dakika 40 hivi, lisaa, kitu kama hicho, mpaka kukamilisha nyimbo nzima. Kwa hiyo nilichokuwa nashukuru zaidi Rayvanny alivyokuja kusikiliza, nilikuwa niko kwenye zile, hii lazima ataikataa. Unajua ukiwa katika maisha umewahi kufeli feli mara nyingi, kuna namna fulani confidence hivi inapotea hivi, kujiamini fulani kwamba hichi ninachokifanya ni sahihi. Kwa hiyo sikuwa naamini kabisa yani hiyo verse hapo. Lakini alivyokuja kusikiliza nilishangaa yeye kuwa excited, akaniambia ah, safi sana, tena kipande kizuri kwa kinamvutia ni kile I will do everything for you, love that nobody can show you. Akaniambia ah, hii melody nimeipenda, yani kuna sehemu nikisikiza naona kama kuna sehemu inanikumbusha. Kwa hiyo ikazidi kunivutia. Nashukuru mwisho wa siku ya kikafanyika kama kilichofanyika.
Oh yeah.
Yeah.